Alexander TV for professional update.
Sola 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 ya wana sola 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 ya Saida sola ele bongo bongo longe lebo lebo wikelele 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 ini wobe ora wikelele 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 noti wanobe ora wikelele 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 ini wobe ora wikelele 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 noti wanobe ora obe mwana mabowe ora tochunja kalube ora obe mwana mabowe ora ochungila mse ora kebelela o tele chai kebelela o ule wange.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakanu, pande shabu pande chumo, ukisuka mfupa una. Today kwenye exclusive interview niko na Obio Brand, lakini pia pembeni yangu hapa niko na bimdada Mariam. Sio mara kwanza kuonekana kwenye screen za Alexander TV Online, lakini leo nimewasogezea watu hao wawili, tunakwenda kupiga nao mastori kwenye screen za Alexander TV Online. Utaelewa ni nini ambacho kimewakutanisha pamoja, akiwepo Obio Brand pamoja na bimdada Mariam. Hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakanu, pande shabu pande chumo, ukisuka mfupa una. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuwaje?
Fresh kabisa hiyo.
Show gari ile ile, Obio Brand mwenye brand zake.
Yeah, mwenyewe hujakosea.
Ndio.
Yeah.
Ya, inakuwaje sister?
Poa.
Kama kawa Mariam yule yule.
Kama kawa. Sijabadilika.
Wazima lakini.
Kwa afya kama unavyoniona.
Ya, kwanza tuanzie kwa upande wako mamangu, naona umezidi kunawiri. Hongera kwa hiyo.
Asante.
Ndio. Na uzuri pia unaongezeka.
Asante na la maana mwili unapokuwa umekubali kunawiri lazima uzuri nao uongezeke.
Ndio.
Huwezi kuwa mwili umenawiri alafu uzuri usiongezeke. Sasa si utaulizwa, mwisho itakuwa kituko.
Ndio.
Yeah.
Yeah, na pia kwanza tuzungumzie kuhusiana na mafanikio yako. Na tunaona kidogo mambo sio mabaya kwa upande wako. Ipi siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kufanya tu kazi kwa bidii na kujituma, hiyo ndio siri ya mafanikio. Na maana ukiwa unafanya kazi kwa bidii na kujituma, kila unachokitaka utakipata kwa wakati kwa sababu unafanya kazi.
Ndio. Yeah, nikija kwa upande wa Obio Brand.
Yeah.
Yeah, kwanza hongera sana, mpaka sasa hivi kazi yako tunaona inazidi kufanya vizuri.
Ah, mimi si niliwaambiaga mdogo wangu. Kuna vitu vingine niwaambia Mungu mnanipalipa tu maongera.
Kila siku tukifanya interview nayo tutakuwa tunakupa hongera kaka, maana ni kazi kubwa ambayo unafanya.
Sijawahi kukosea na nikikosea labda niache. Labda sijui itakuwaje. Ya watu wenyewe wananikubali, Alexander wananielewa, wanajua Obio mshenzi mshenzi.
Ndio.
Yeye hajui kukosea.
Mafasi wako pia wanaelewa nini ambacho tunakifanya.
Sasa watakosije kuelewa na wakati wananikubali mwenyewe.
Brand kubwa hii hapa. Mwenye brand zake mjini sasa hivi.
Yeah.
Ndio, ya. Mpaka sasa hivi tunaona kazi inafanya vizuri. Tutarajie video lini?
Video Jumamosi tarehe 30 nafikiri itakuwa out. Yeah, itakuwa out, nafikiri video itakuwa out kabisa tarehe 30. Kila mtu awe ready kwenye account ya KYZZOBOY. Wao unazunguka zunguka tu, unazunguka unasema bwana leo kunatoka kitu kikubwa, kwa sababu asije kuwafelisha. Mimi nikiwafelisha sijui kama watu watanichukuliaje kutokana na KYZZOBOY never disappoint. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Yeah, na tuzungumzie pia hapo hapo kuhusiana na kazi yako.
Yeah.
Unatarajia labda ukiachia video hiyo Jumamosi ufuatiliaji wake utakuwa mzuri kama ambavyo audio ilipokelewa vizuri kwa mafans wako?
Bro, nisikudanganyi. Unajua kitu kimoja eh?
Ndio.
Mimi huwa ni mtu mwenye watu wengi wanasemaga jamaa anajikubali sana au jamaa nini na nini na nini. Sio huwa najikubali, huwa ni mtu mwenye nikifanya kitu lazima kiende. Na ndio maana audio ilienda na video itaenda.
Video itaenda.
Sasa mimi nitakusije video yangu kwenda kabisa. Nimekula cha nani? Mimi mwenyewe ukiniona tu niko naitembea kila muda na malaika na malaika mwingine huu, mwingine huu. Sasa video itakosaje kwenda?
Mtoto mzuri, mtoto mzuri. Unatembea na watoto wazuri.
Sasa mimi itakosaje kwenda? Yeah.
Ndio.
Yeah.
Yeah, labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia kama attention mafans wako kusubiri kazi yako ya Jumamosi unakwenda kuachia video?
Nitaambia tu watu ready.
KYZZOBOY featuring Saida Karoli.
Unakosea. Unaona vitu vingine mnakuwa mnaishushia brand.
Saida Karoli featuring KYZZOBOY Obio.
Saida featuring KYZZOBOY Obio. Hapana, Obio featuring mnaishushia brand bro. Ule ni mbibi brother. Yeah.
Walizungumza pia hapo, walisema uliimba na mbibi. Naona leo umekubaliana na kauli yao.
Nimeimba naye lakini bibi ndo kanishirikisha. Yeah.
Kwa kushirikisha.
Ndio hivyo. Yeah.
Na kazi inafanya vizuri.
Si walisema itabuma kina P-Boy. Niona walikuja hapo wakasema Obio kazi itabuma mimba na bibi.
Utaisikiliza ndani na familia yako.
Nitaisikiza mimi na tate yangu. Kuna ule mwingine kaja hapa eti KYZZOBOY mnampa ma interview mengi. KYZZOBOY na nini, nikamwambia si nimeona tu nikaangalia nikasema KYZZOBOY all time nitakuwa nawapatia somo kwenye kazi zangu.
Ndio.
Yeah.
Yeah, nikija kwa upande wa bibdada hapa Mariam. Ya, kwanza unajisikiaje kwanza kukaa pamoja kama hivi na Obio Brand?
Nasikia faraja kwa sababu ni mtu anayefanya vizuri, na siku zote mtu anayefanya vizuri kila mtu utamani kukaa karibu naye.
Ndio. Labda una karibu gani na Obio Brand? Ambao sisi hatujui.
Si karibu kama hivyo unavyoona, ukaribu wa kazi au unataka karibu gani?
Ya, tumekuta mnafanya kazi, mnafanya challenge hapo ya kazi ya kwake Saida Karoli pamoja na featuring, kwa sababu kaka anakataa nisiseme na Saida. Iwe Saida amemshirikisha Obio Brand. Tumekuta mnafanya kazi pamoja. Na ukaribu ule pale wewe umeonaje?
Upo vizuri kwa sababu sisi tupo kazini. Wewe unahisi nini pale?
Ndio.
Unahisi nini?
Tumekuta kazini.
Mwenyewe kazi si unaiona?
Ndio.
Ndio tupo kazini.
Ya, kwanza ilikuwaje kwanza ukapata deal ya kufanya challenge na Obio Brand?
Lazima nitafute kwa sababu mimi nang'aa kwa sekta yangu naye pia anang'aa kwa sekta yake.
Ndio.
Mimi kwa upande wa maigizo mimi nang'aa. Kwa upande wa music naye pia anang'aa.
Ndio.
Kwa hiyo nyota mbili ambazo zina mng'ao zikikaa kwa pamoja lazima kitu kitakuwa kizuri, na ndio maana ameona nishirikishe kuja kufanya naye challenge.
Ndio. Ndio. Yeah, na labda amekulipa kiasi gani? Maana sasa hivi ana maokoto.
Hiyo ni siri. Hiyo ni siri. Na muonekano wake pia ni maokoto, lazima hapo nimchenete hela nyingi ili mambo yapate kuwa mazuri.
Lazima ufanyeje?
Nimshenyete hela nyingi.
Mshenyente hela nyingi. Umekusanya hapa.
Makoto hapo sasa unamuona mtu kavimba na t-shirt nyeusi na kofia nyeusi akose hela kweli? Wewe uogope?
Inakuwa ngumu.
Yaani lazima pesa ziwepo.
Ndio, na kazi yake kwanza ina Saida Karoli umeonaje?
Kwanza hakuna kitu kilichonifurahisha ni pale kila mtu amewakilisha lugha ya nyumbani kwao. Ina maana kila mtu amewakilisha taifa lake. Wengi tumezoea ukiimba na mtu wa taifa lingine inakuwa mnaimba Kiswahili. Lakini Saida Karoli katonga Kiaya, Blaza hapa katonga Kibembe. Ina maana mataifa mawili kwa kuwakilishwa kwa pamoja lazima kitu kiwe kizuri.
Ndio.
Ndio maana mpaka sasa kila mtu anakisubiria tarehe 30 apate kuwa kwanza kuifanyia challenge TikTok, sijui mabarabarani.
Wapi ya sehemu mbalimbali.
Ndio.
Ndio. Ya, na tuzungumzie pia kuhusiana na challenge ambayo mfanya na Obio siku hii hapa ya leo. Ya, tuliona kidogo mlikuwa mnacheza rumba. Eh? Kuna style gani labda wewe kama mtoto wa kike ulijifeel vipi kwanza kukutana na Starboy kama alafu unacheza naye? Ingawa mlikuwa kwenye challenge lakini lazima kuna hisia fulani huwa mtu anajisikia. Wewe ulijisikiaje kwanza?
Kwanza unapokuwa hapo kazini inabidi ufanye kile kinachotakiwa ukifanye. Na pili, mimi sijui kucheza lakini kidogo tu huwa najitutumua kidogo. Maana hata kama hujui kucheza unaambiwa ruka ruka hata kama Masai. Kwa hiyo kidogo yeye ndo amenichezesha pale, lakini asingenichezesha mimi mwenyewe pale ningebaki tu na mshangaa.
Ndio. Yaani baada ya kuanza kuchezesha na wewe ndo kaanza kucheza.
Na mimi ndo nikafuata mle mle, kwa hiyo kwa ndo hivyo.
Ulijifeel vipi kwanza?
Amani tu wapi, kwa sababu sikutarajia.
Kijana tayari umemwelewa Obio. Si unasikia unaona kijana anachekelea upande wa pili wala cheka, anasikia anasifiwa na mtoto mzuri.
Unajua haikuwa rahisi. Sikutarajia labda kama kuna siku nitakuja kufanya naye kazi.
Ndio.
Japokuwa huko mtaani tuna ushikaji wetu wa kisanaa, lakini sikutarajia kama hata nihitaji kwenye kazi yake. Kwa hiyo hata ile, huu ni msanii mkubwa. Hata kumshika mikono yake tu lazima kuwe kitu ambacho kidogo
Labda kuna kitu gani ambacho hatukijui kilikuingia ndani yako tu baada ya kumshika Obio Brand mkono?
ama kitu.
Hamna kitu. Kama vile ukaribu wa Obio na Sister Mariam umekuwa
Tupo kazini.
mpo kazini. Unahisi labda ilikuwa vipi mpaka Obio amue kuchagua Mariam afanye na wewe hii challenge tofauti na mtu mwingine?
Labda aliona ubora wangu. Na unajua pia kila kitu kinaenda kinapelekwa na muonekano wa mtu. Asikwambie mtu hata kama kitu chako ni kibaya, lakini ukimshirikisha mtoto mzuri ambaye ana muonekano mzuri, ana sura ya kwenye video, yani sura kwenye TV, lazima kazi yako itaenda.
Ndio.
Maana watakokuja wengi watavutiwa kwanza na kile kivutio. Yaani lile ua ulioliweka kwenye nyimbo yako au kwenye kazi yako, kila mtu atakuja na katika wao kufuata lile ua liloko kwenye kazi yako, na ndio na wewe kazi yako kwenda mbele.
Inaenda mbele.
Labda aliona nikimweka Mariam kwa hapa mambo.
Labda pia ashakuelewa elewa nini mambo yatakuwa mazuri kwa sababu nyote mnafanya kazi mmeelewana. Kitu kama hicho.
Kwa labda ashanielewa.
Pengine tunazungumzia kuhusiana na hilo labda.
Hilo sasa mimi sijui, labda yeye mwenyewe ndo anatakiwa sasa ajibu hilo swali.
Ya, tunaelewa kwamba bwana Obio Brand ni mmoja kati ya watu ambao Wanafanya kazi sana na mdada hapa nyumbani. Lakini Obio kuna skendo fulani ambayo huwa anakuaga nayo ya akifanya kazi na mtu baada ya siku mbili tatu nasikia tayari huyo mtu ashadate naye. Ya labda kwa upande wa Miriam tunataka tujue, maana tunaona naye ashaanza kufanya kazi na wewe pamoja. Alafu kwa michezo ile pale ingawa ilikuwa ni challenge lakini ukaribu ule mpaka mimi mwenyewe nimeguna kwanza mpaka mwenyewe unacheka. Labda tutarajie kuona siku moja labda Miriam akitoka na Obio Brand kwenye mahusiano.
Kwanza jua ni jinsia mbili ambazo zinafanya kazi. Kwa kitu kama hicho hakipingiki. Si unajua kikitokea hakipingiki.
Alafu ulivyozungumzia kuhusiana na masuala labda ya Obio kutoka na Miriam ulicheka sana. Ni kama kitu fulani hivi unafurahia vipi?
Hamna, lazima nicheke, kwa hiyo nataka ninune. Siwezi kununa maana mimi sijazoea kununa.
Kwa hiyo vipi mpo kwenye mahusiano?
Hapana.
Hapana. Ila ikitokea
Nitafikiria ikitokea.
labda ikitokea na kwa Obio sasa hivi hapa anakuambia amekuelewa inakuwa vipi?
Hapo sasa hilo inakuwa swala lingine. Kwa hiyo pia acha kwanza.
Sijui wazeje kwa Obio. Awale.
No.
Mshikaji inakuwaje tena?
Fresh.
Ni vipi kuhusiana na bimdada hapo unaonaje?
Yuko fresh, ni mzuri, mrembo, dem kaenda, mtoto mweupe. Wale wale, lakini japokuwa ni wale wale, lakini tabia ndio ipo tofauti.
Kwa nini umesema wale wale? Wale wale wakina nani?
Sasa wewe unajua vitu vyangu mimi nachukuaga vyeupe. Japokuwa ni vyeupe lakini utakuta na tabia yake tofauti, mtoto msafi. Yeye amekaa. Hey, unajua wanawake brother wanatofautiana vitu vidogo sana tu. Vitu vidogo sana. Japokuwa naye ni wale wale, ni wale wale weupe, watoto weupe, mtoto ameshaini, mtoto mzuri mzuri, mtoto mwenye macho mazuri.
Mtoto anashushiwa sifa sasa hivi mpaka mwenyewe anachekelea.
Ndio vitu vyangu hivyo, lakini japo ni vitu vyangu lakini mi huwa
Kwani mbona ulakini unakuwa ni mwingi kwenye maneno ya Obio? Ulakini yani kidogo lakini kidogo lakini inakuwa na nini?
So lakini unajua mi bana, Miriam ni mwanamke mzuri na anafaa sana kumiliki na watu kama akina Obio, kwa sababu akina Obio ni watu wanajitafuta na sisi tunatafuta wanawake wenye kujitafuta kama hawa. Sasa wanawake wenye kujitafuta wanapokutana na watu wenye kujitafuta, unajua mnatengeneza nini? Kuna vitu fulani mnatengeneza madini. So wale mengine masingomaza wenye shabiki huyu. Dogo mambo fresh. Ona shabiki madogo music.
Shabiki yako wewe.
Kuna vitu vingine tu tunalinda brand. Mmo mnajenga hata majumba ya kutuoji. Mtoto oni mimi mwenyewe watoto wanasema wananisikiliza. Okay. Oni
Yeah, tuendelee.
Yeah. Si tuli kweli. Yeah, unaona. Huyu hapa ni mwanamke mzuri.
Ndio.
Sio wale wengine wenye midomo midomo, wale wanaongea sana, nisikudanganye.
Pana midomo midomo sana.
Wana midomo midomo sana. Mwanamke mmoja ueleweki. Una mwanamke mmoja unaishi na wanaume watatu. Utaweza kukidhi mahitaji? No. Tafuta mwanamke mzuri mweupe.
Mahitaji gani ambayo labda hawezi kuyahitaji? Mahitaji gani hayo ambayo hawezi kuyamudu kwa wanaume watatu?
So utaweza ukamiliki wanaume watatu? Miriam unaweza?
Hapana, siwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke ameumbwa kwa sababu ya mwanaume mmoja, hajaumbwa kwa sababu ya wanaume wengi.
Majibu ametoka huko.
Unasikia? Sasa tuachane na wale. Tuwe kwa watu wenye wanajua maisha. Wale wanajua maisha.
Kama kina Miriam hapa.
Sisi hatujui, sisi huwa tunaangaliaga. Tunaangalia huyu anajua maisha, huyu hajui maisha, huyu asijue na nini. Ila tu kitu kimoja nitawaambia kitu kimoja. Miriam ni mwanamke mzuri na leo nilikuwa naye hapa, nilikuja kumtembelea bi mkubwa. Tukaamua kufanya challenge kidogo kwa sababu unajua kazi yangu ni nzuri. Unapofika kumtembelea mwanamke mzuri lazima kwanza umuonyeshe kidogo kama kazi yako kama zipo. Na bahati nzuri kafanya kitu kizuri. Na nitakachokisema tu
Ndio.
kuna zile kauli unakuta kuna watu wanasema eti hey, Obio huwa anatukana masingomaza. Obio huwa ni mtu mwenye midomo au nini? Tusikudanganye. Hawa watoto 2000 wanatusumbua vichwa sana. Wanatuharibu sana akili. Na ndio maana unafika hatua tunakuwa tunaishi na wanawake wenye kujitambua. Unaona kama wakina Miriam. Ni wanawake wenye wanajielewa kwa sababu ukiishi naye unakuwa una improve something.
Unakuwa anajua kwanza upendo, anajua kuishi na mwanaume. Sio hawa hawa wanakuwa wanatusumbua sumbua, unakuta usiku na mchana unakuwa unakufa na stress. Unamuuliza utatoka au vipi au mtaonana nini? Hamna. Hamna, sio watu kama hao.
Ndio.
Tunakuwa kuishi na watu kama hao kwa sababu watu kama hao ndio wanawake wanafaa kuitwa wanawake. Kwa sababu ogopa mtu aliyekufanya mistake baadaye akaamua kuishi na wewe. Hauwezi kukubali ile mistake kujirudilia.
Ndio.
Na ndio watu kama hao wazuri. Hapana wale wako wanaongea kwenye mitandao ovyo. Hapana.
Ya, vipi umezungumza hapa kwamba Mariam ni mwanamke ambaye anafaa kuishi na watu kama kina Obio.
Yeah.
Vipi umemwelewa?
Sio kumuelewa mwanaume aelewagi mwanamke. Mimi siwezi nikaelewa mwanamke. Ni makubaliano tu.
Kwa labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Mariam sasa hivi?
Huyu ni mtu mzima, unaona eh?
Unamwambia nini?
Nani?
Tunaelewa ni mtu mzima, unamwambia nini?
Ni mtu mzima. Huwezi ukamwambia nakupenda. Huwezi kumwambia nimekuelewa. Amekuelewa nini?
Kwa unamwambiaje sasa?
So unamwambiaje? Huyu ni cha msingi bana, wewe ni aje ni aje, tuishi. Tuishi. Ikiwa kuna anayeweka kempo na unamwambia bana tutasogezana humo humo kwa sababu nini? Si tulikuwa tunaungwa watatu kwenye faili moja. Kesi moja na hivyo watu watatu. Na anaweza akatuwenga hivyo hivyo. Yeah.
Kuna mtu alikuwa anawaunga watu watatu kwenye faili moja.
Kwenye kesi moja nyie wote. Mnabebwa nyie wote kama misukule pale. Na mkikutana mnacheka, oh, ule demu wangu, ule demu wangu, kila mtu anamwambia. Yeah. Yeah.
Inakuwa kitu kama hicho yani.
Yeah bro. Cha msingi tu tumshukuru Mungu.
Ndio.
Kazi yetu hii inatoka na cha mbi mkubwa hapa na ni mpambanaji.
Ndio.
Na anafaa kuitwa superstar, super girl. Kwa sababu ni mtu maarufu sana hapa katika tasnia yetu na ana jina, kwa sababu unajua KYZZOBOY huwa sichukuagi vibovu.
Ndio. Ndio.
Huwa sifatagi fatagi mtu tu mwenye anaishi tu nyumbani anakula ugali wa mama yake, analishwa na mama yake. No, huwa mimi nafuata watu wenye kujibeba. Mtu anajua ugumu wa maisha ni nini.
Ndio.
Ndio huyu mtu mwenye mimi naweza nikikaa naye chini tunapanga maisha. Hii sio watu wanaishi kwao, wanako hamna. Mwanamke anajua ugumu wa maisha ni nini, ndio maana wanikuta na wakina Miriam tunaikaa tunaunga maisha.
Ndio.
Yeah.
Yeah, nikija kwa upande wa Bimdada Miriam, ya, Obio ametoa sifa nyingi kwa upande wako. Anakwambia Mariam ni mwanamke ambaye anafaa kuishi na watu kama kina Obio. Lakini sio kwa kuishi naye eti akwambie nakupenda au nimekuelewa. Kuna namna fulani hivi mnaishi, mnajua nyinyi watu wazima. Unajua mimi simakani bado mtoto, sielewi mambo hayo hapo. Ya, vipi labda kuhusiana na hizi kauli ambazo Obio amezizungumza kwa upande wako hizi zimekuingia vipi?
Kwanza, kitu cha kwanza, kila mwanamke yoyote ambaye anajielewa na ambaye anajikubali anapenda sana sifa.
Ndio.
Na si upende tu sifa kwa sababu sifa zinasifiwa, lazima mwenyewe kwanza uendane na zile sifa. Mimi pia nashukuru kwa sababu sifa alizonipa ninazo na ndo sifa nazoziishi. Mimi si mtu wa kuropoka ropoka mtandaoni, na hutokuja ukakaa ukanikuta mimi naropoka ropoka mtandaoni.
Ndio.
Na labda mimi sitafuti riski kwa kumchamba mtu au kwa kuunganisha trailer au kuchukua kijiji cha wanaume wote ndo wao wapenzi wangu ndo nipate riski, hapana.
Kijiji cha wanaume.
Kijiji cha wanaume hapana.
Yaani wanaume wote kijiji kizima unaishi nao.
Aha, eti ndo brand, eti ndo nitafute jina, hapana.
Kwa upande wako unakuwa haiko hivyo.
Hapana.
Ndio.
Mimi najielewa, mimi najitambua.
Obio pia amezungumza maneno mengi hapa kuonekana kama vile anaelewa kabisa, yani kama mtu fulani anahitaji kuishi nawe kwenye nyumba moja. Si alikwambia kwamba hata akikuta kwenye banda kama hili kuna mshikaji anaweza kwambia tuishi humo humo kwa sababu kuna msichana huko. Kesi moja lakini ilikuwa ni ya watu watatu. Labda ikitokea sasa hapa hivi Obio labda anakuambia nahitaji tuishi pamoja, inakuwa vipi?
Unajua siku zote mwanaume yoyote anapenda mwanamke anayejitambua na mwanamke anayejielewa.
Ndio.
Kujitambua kwa mwanamke si mpaka ujue tu kuoga, kwamba anajitambua anapeleka maji bafuni naoga. Pia jitambua hata katika makuzi, hata katika kuishi. Ni kweli anaweza akakuta labda kwenye geto kuna mwanaume mwingine, lakini hakakubali kuendelea kuwa pale, afanye makeke yake amuondoe aliotangulia kwa sababu ya mtu mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukanikuta mimi hapa nilipo, naweza nipo kwenye mahusiano au sipo kwenye mahusiano. Lakini huwezi kujua. Na huwezi kuniona labda mimi leo ukienda sijui kitambaa cheupe unikute nipo, sijui ukienda Youth Center unikute nipo, kila sherehe unikute nipo.
Upo.
Hapana. Si kila sherehe naoenda. Na maana ukiona ukinikuta mimi kwenye sherehe basi ujue huyo mtu mwenye sherehe na mheshimu sana.
Ndio.
Naogopa sana mwanamke anayeenda kwenye kila sherehe. Kwa sababu kwenye sherehe kwa atanyeshwa pombe, atakutana na karusha vumbi. Sasa mtu kama mimi, type zetu ndo kama braza hapa ambao kidogo waishapigwa na matukio, waishakusanyishwa wanaume watatu kwenye kijiji kimoja.
Mwanangu, watu tumeshaumizwa mdogo wangu. Tushakusanywa watu karibuni, wakina Pibo wanalia hapa, wakina Diki wanalia, wakina nani. Watu wameshakuja kunywa, wamekunywa Mapombe amuue ya nini? Oh, kama ndo so mimi si mlevi sana. Huwa mimi situmia mavinywaji.
Hautumiagi vile vile.
Ah no, huwa mimi sinaga hivyo vitu.
Tunakuelewa Obio. Star ambaye hatumii kinywaji chochote.
Mimi najiheshimu, navyojiheshimu na ndo maana huwa vitu kama hivyo. Walikuja hapo wakalia hapa kina Diki. Si nilimtumia, aliweka hadharani na nini. Yeye huyu ni mtu mwenye anajielewa.
Ndio.
Sasa ndio hivyo brother, ila tu cha msingi tumshukuru Mungu. Kizo kama Kizo, mtaambia tu mashabiki wa Alexander TV tarehe 30 mwezi wa 11 video yetu ya Saida Karoli ipo out na wao ready kuipokea kutokana na nini?
Ndio.
Na mwaka funga mwaka ni ipo karibu.
Ndio.
Kosekana mimi sijafunga kazi, ile ni kazi ya Saida.
Ndio.
Sasa kunatakiwa kuwe kazi yangu.
Obio Brand.
Ehe, hii ni ya Saida tu tunaipush, ndio maana nimeisogeza mapema. Mimi nimechukua muda mchache nimeitoa. Tutulu uchafu pale kwa sababu kuna kazi sasa inakuja.
Baada ya hii hapa ya Saida.
Ndo atalia sasa. Ndo anakuja kulialia madogo madogo, watalia wako na chachia kazi kipindi hichi.
Ndio.
Watapigwa msumari pa mpaka mwaka kesho.
Ndio. Ya neno tu labda kwa Bimdada Miriam.
Amiri nitamwambia tu bi mkubwa kitu kimoja, cha kwanza ni mwoga. Cha kwanza ni mwoga. Na sio mtu mwenye kutembelea sana kwenye ma interview haya kama haya. Nitamwambia tu kitu kimoja. Hapo anatumika, anakuja ananiongelea, anakuja ananiongelea. Atajua baraka za Obio. Ataziona.
Baraka za Obio.
David Kizo ataziona kutokana na nini? Nataka uwe nakuja hapa. Au nakuja hapa, lakini suni mambo yakiwa mazuri utamuona hata kesho tena utamuona hapa.
Ndio.
Kwa sababu lazima unajua mimi ni mtu nikiwa na ukaribu na mtu lazima tu tunafanya yale mapati. Tunafanya yale matukio kama vile unakuta tulikuwa tunaenda na wale wapumbavu pumbavu tunawapeleka peleka sehemu zingine. Tunapeleka kama mashow photoshoot mawapi. Sasa tutakuwa namuona anatembea hapa. Huyo mimi vitu vyangu huwa naviweka hadharani kutokana na nini? Sitaki mambo yaje yakaingiliana. Wale kama ni maumivu tu yalii watu na wenyewe walie, alimkataa KYZZOBOY kweli ule kabisa. So mnakuwa mnaweka hadharani, akija kuyatoa mnaanza kuja kulia sasa nyuma. Kwanza wako na fala no. Yeah, ndio hivyo.
Bora ikitokea watu waelewa kwamba sasa hivi Obio ameumizwa anavunga.
Mwangu napigwa na kitu kizito, anza kupiga na kitu kizito mpaka ukashindwa hata kurekodi nyimbo studio.
Ukajifungia ndani unalia.
Mimi ndo nakwambia.
Ndio.
Yeah.
Ya neno tena la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu.
Anatuambia tu mashabiki wa Alexander TV tuko na Bimpua Miriam. Yeah, na Bimpua wetu hapa ana kazi yake ulisema ndio inaitwa na ana ya ni best artist, best actor artist for this year kwa waigizaji, ni mwigizaji bora wa mwaka huu. Nafikiri siku hiyo tutabeba tuko pamoja. So mimi nachukua msanii bora wa mwaka, yeye anachukua kwa waigizaji. Yeah, nafikiri siku hiyo watamkoma. Yeah.
Watamkoma.
Si niliwaambia huwa mimi huwa si
Naga mambo ya kubahatisha.
nibahatisheje. Kiringa piskali zipo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Ya, labda kwa Bimdada Mariam, una chochote kile cha mwisho cha kumwambia Obio Brand?
Mimi namwambia kwamba achane na kusumbuliwa kwenye mapenzi na watu wasiojitambua. Atafuta watu wanaojitambua, maana ukiwa kwenye mahusiano na mtu anayejitambua hata kazi zako pia zitakuwa nzuri, kazi zako zitafanya vizuri.
Ndio.
Acha kwenda kwa watu ambao hawajajua kuoga, atafuta watu ambao wanajua kuoga.
Ndio.
Maana kuna watu ambao wanaogea sabuni ya kuoshea vyombo na kuna mtu ambaye anaogea sabuni special ya kuogea. Kwa sasa kama yeye anang'ang'ana wanaogea sabuni za kuoshea vyombo, basi hatakuwa kila siku akulia, kwa sababu sidhani kama sabuni ya kuoshea vyombo inaweza kuosha mwili mpaka ukawa smart. Yaani hatafute watu wa kumpush. Yaani aache na mambo ya makasiriko, anaweza aka lose control kwenye kazi yake ya muziki.
Ndio. Ya, neno tile la mwisho labda la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda.
Ni kwamba tu mashabiki wa Alexander TV ni kwamba Obio na Saida Karoli wana kitu ambacho kwanza kimefanyika cha tofauti hapa nchini kwetu kambini.
Ndio.
Kwa sababu tumezoea kimshirikisha mtu wa taifa lingine lazima mnapiga wote kwa Kiswahili, lakini yeye hajataka hizo mambo.
Kila mtu amewakilisha nyumbani.
Said, kila mtu amewakilisha taifa lake. Jamani, mwe na mfano wa kuigwa, sio kwa sababu umeenda kuimba na Diamond ndio anataka kupeleka Kiswahili. Charanga na Kibembe, Kibembe kijulikane kwamba kuna lugha, kuna watu wanaimba kupitia lugha yao ya Kibembe.
Ndio. Ndio.
Kama anavyofanya kaka yetu Otto Music, sasa hivi anaimba nyimbo ambazo kidogo zina ushauri, zinatuhamasisha na ni nzuri pia, kwao tuige.
Kwa sababu sio upo Marekani ndio ushaanza ya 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 ya, mwisho wa siku utakuja kuumia bure.
Ya zinakuwa nyingi zile.
Zinakuwa nyingi. Imba kibembe.
Unajikuta Marekani mweusi.
Aha. Kwa ndo hivyo jamani, mashabiki kaeni tu tayari tarehe 30 hiyo kaka yetu akiachia ngoma yake. Tujae wote wanawake kwa wanaume TikTok kufanya challenge, Facebook challenge zetu pia tuzitume. Yani tusikose tu kusubscribe na kulike pia na kushare kazi zake. Jamani, linki zisilale.
Ndio.
Tusapotiane.
Au vipi? Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakani upande shabu upande chumo kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview nilikuwa na Obio Brand lakini pia bimdada Mariam. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa napiga nao mastori mbalimbali. Lakini je, vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, ukaribu hapo wewe umekwambia nini? Kitu gani ambacho umeelewa kwenye ukaribu ambao upo kati ya Obio Brand pamoja na bimdada Mariam? Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kuzungukia hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera niko na director Zege na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.